Ladies and gentlemen, imekuwa ni siku nzuri sana, imekuwa ni heri sana siku leo ndani ya Flavor. Tuko na baraka kubwa sana, tuko na baraka nyingi sana.
Yes.
Nikwambie kitu mshikaji wangu, leo tupo na mkali Adam Mchomvu kwa mara ya kwanza kabisa kupitia kipaza cha Bongo FM.
Da, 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 da. Amazing. Wow.
Tuko naye hapo, tutapiga naye mastori mengi sana. Huyu mtu ni mtu ambaye ana heshima kubwa sana na iko wazi sana kwenye utaratibu mzima wa radio presenting na mitikasi kama hiyo, ameshafanya vitu vingi sana. Ukimwita mchongo barabara kwa kipindi chake atakuwa ni poa sana, kwa sababu kuna generation fulani hapo katikati hapo, unajua ameshap vitu vingi sana, heshima kubwa sana, kawapa mashavu wana wengi sana. Ukimwita mzee wape mashavu wana, inakuwa ni kali pia.
Ndio.
Inakuwaje mzee wangu?
Eh bana, bless my brother, bless my brother.
Yeah.
Amazing studio is so beautiful.
Wow.
TBC Bongo FM kwa kweli ni baraka kama ulivyosema.
Yeah. Oh.
Yaani nilikuwa nataka tuanze na hiyo hiyo kuhusu studio na nini.
Mm. Mm.
How do you see it, mzee?
Of course, unajua vitu vya kitaifa hizi, umeona bana. Kodi zetu wananchi, kwa hiyo tukija tukiona hali kama hii tunaona yeye ni kweli kabisa vitu vinafanyika. Kwa hiyo
Yeah.
Yeah.
that's what's up. It's supposed to be like this.
Hakika.
Better than this.
Hakika.
Yeah, man.
Nzuri sana. Adam, mimi nataka tuanzie hapa, unajua. Kuna vitu vingi sana vya kuzungumza na Adam, hususan ni project yake mpya ambayo amekuja nayo Q2 zima.
Yep.
Bonge moja ya project. Baadaye baadaye huko tutapiga story nyingi sana kuhusiana na hiyo. Adam, nimekuona kwenye project za Bongo Hoods. Moja kati ya project zangu pendwa sana. Napenda sana kufuatilia wale wanangu kitu ambacho wanafanya.
Sure.
Nimekuona kwenye tapeli.com, nimekuona kwenye Dili za Haram, kitu kama hicho, moja kati ya movie kali sana ambazo binafsi mimi nazipenda mzee wangu. Hivi kuigiza pia ni kitu ambayo Adam wako nayo?
Unapokuwa artist, yani unapokuwa una, yani ambapo unaweza kuchora, ujue utakuwa unaweza kufanya vitu vingine vingi, sababu ni ile imagination unaiweka kwenye picha.
Yeah.
Kwa hiyo kama you can draw, you can act, you can do music, you can do it, inawezekana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama unaweza kufanya music, nafikiri unaweza kufanya movie pia, sababu ni kucheza na maneno na mic.
Yeah. Yeah.
Hapo hapo kimeongezeka ni kamera tu.
Hakika. Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vinawezekana, lakini pia kitu kingine ni kusapoti ndoto ambazo ziko mtaani, kama ambavyo unaona Bongo Hood ni washikaji ambao wanajaribu kutimiza ndoto zao kwa namna yoyote.
Hakika.
Kwa hiyo tunajaribu kusapoti pale ambapo wanahitaji support yako, either ya appearance ama ya chochote ama ya nini, unajua tunasapotiana kwa style hiyo.
Yeah. Yeah.
Kwenye hiyo engo ya kusupport, kupeana support na nini, Adam kiukweli uko eneo hilo unajitoa sana.
Hakika.
Nataka kujua hiyo energy ambayo unatumia kuwashika, kuwapa mashavu wana, kuwa support kwenye michongo yao, inarudi the same kwako wewe?
Of course itakuwa inarudi indirect. Unajua haiwezi kurudi direct bana, umenisaidia hapa, kwa hiyo ndo hii hapa. Itakuwa ni rushwa hiyo au? Lakini sababu unafurahisha, yani unafurahisha watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akifurahi ujue ni wewe unapata baraka, kwa hiyo unabarikiwa kwa engo nyingine.
Yeah.
Umeona? Yeah.
Kuna kauli wanasema punguza kusaidia watu hawana wema. Unajua zile.
Ukisubiri wema nayo huwezi kupata almasi.
Oh, yeah. Oh, yeah, hakuna noma.
Doa. Yeah, bana Adam ni mtu ambaye pia umechonga barabara kwenye mitikasi mizima zile remix ambazo zinakuwa zinashirikisha wasanii wengi sana.
Sure.
Nakumbuka enzi kipindi hiyo mamchizi wangu nina mavitu kama yale zikatokea nyingi sana za design kama ile na vitu kama hivyo.
Sure.
Adamu, ilikuwa inakupa picha gani ulikuwa kwamba baada ya mimi kuanzisha watu kama wameflow na hii kitu ambayo mimi nimeanza nayo?
Hiyo ni blessed. Yani bado ni baraka. Yani sasa hizo ndo zile umemsaidia mtu nauli.
Yeah. Yeah.
Yule mtu akasema, Mungu ambariki huyu jamaa. Kwa hiyo jamaa ukikaa zako tu hivi unapata idea fulani, unaona mbona kama inafanya kazi.
Yeah.
Inafanyika inakuwa kitu, na watu wengine wakisikia imewezekana na wao wanafanya, maisha yanaendelea. Hayo ndo mafanikio ya music ambayo nayaona ambayo nimefanya.
Hakika. Yeah.
Mimi kuna ngoma yako moja nilikuwa ninaitazama 10 years back, ulikuwa unafanya na Hanscana.
Yeah, sure.
Bana, project yako moja ambayo inaitwa Tiririka na
Tiririka. Yes.
unaona bana.
Yeah.
So ilikuwaje kipindi kile Hanscana alikuwa anafanya muziki kwa namna gani? Kwa sababu tunajua yeye sio rapper na wala sio mtu ambaye alikuwa anaimba, ana direct na vitu kama hivi.
Yeah. Hanscana pale ndo tunamkaribisha jijini Dar es Salaam. Tunamweka kwenye map, yani bana brother, unajua mimi najua kushoot nini nini, niamini au sio? Nikaona why not my brother, let's do this. Ndo moja kati ya video za mwanzo mwanzo za mtu kumweza kumwamini Hanscana akafanya video. Ndo ile Tiririka ambayo ndo ikawa njia yake mpaka sasa hivi ni somebody big, unajua anafanya vitu vingine vikubwa. Kwa hiyo so proud of him, ni pale tu unapomwamini mtu na anapata hiyo energy anaendelea.
Yeah.
Yeah.
So ni wazi kwamba kwenye safari ya Hanscana wewe pia unahusika kwenye mchango wako of course wa kumsafirisha.
Yes, Hanscana, Ivan pia wa kwanza kushoot naye, unajua za vile huwa naamini watu wapya zaidi.
Yeah.
Hata ngoma ambazo nazisikiliza nafanya featuring nini, usikii wale watu well known wenye majina nini, unasikia watu wapya kama the Kiutuzima the album producer ni somebody very new, very talented.
Definitely. Yeah. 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 Yeah.
Ukisikia production
Mkali, yeah, sure.
Definitely.
unaona kabisa wow, huku ndipo ambapo muziki unatakiwa uelekee, bongo flavor wise, unajua.
Sana. Sana. Yeah.
So shout out kwa Cpad kama ambavyo umeona.
Yeah.
Chorus umesikia is so much amazing kwenye album.
Yeah.
Kwa kifupi amenibeba my brother Logic hapa.
Wow, oh, Logic.
Umeona bana,
Bwana noma sana.
Heshima sana kwako. Adam pia na alikuwa anapita kwenye Senkondo, naye alikuwa ni nani? Kwa sababu naye ilikuwa ni sauti fulani hivi unaona yes, huyu jamani amazing sana. Lakini yeah, hakuandikwa pa.
MCHOMVU kwenye kujitafuta tu anajitafuta. Bana, kwa hiyo unafiti wapi za vile.
Yeah. Yeah.
Niliambiwa game yangu inakuwa ngumu ya music kutokana na kazi ambayo nyinyi mnaifanya.
Yeah. Hakika.
Sababu na present hapo kila siku, mtu atakuwa anajua, yani ameshazoea sauti yako hiyo hiyo every day.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwenye nyimbo unamwambia kitu gani mpya. So tafuta tune nyingine ambayo itakupresent kama artist.
Yeah. Yeah.
Ndo katika kujitafuta ndo kama zile masenkondo nini.
Kwenye presenters Cypher nakumbuka ilikuwa ni Apollo, mule ndani verse ya Stewart George anasema kwamba yani kitu ambacho ni mwanangu mara nyingi sana waga nakiongea,
Sure.
Na alibamiza mle.
anasema naambiwa aliwa, anasema mimi ni presenter, naambiwa kwamba siwezi kutoboa kimziki.
Ah.
Adam, nao unapitia kama hizo?
Si ndo hizi ni struggle, unajua ni ka struggle fulani. Yaani inabidi uache moja ufanye mbili.
Yeah.
Kwa mfano dada zetu tunawaona walikuwa kina Lady Jaydee walikuwa ma presenter, TID alikuwa presenter, unajua Ray C alikuwa DJ.
Yeah. Yeah.
So ukiwa DJ uko unafanya music, ukipiga pale kama mami ataonekana kama anajipendelea, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi achague moja afanye nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo ndo hivyo.
Yeah. Yeah.
Kuna kaugumu fulani. Kwa hiyo shout out kwa ambao wanapambania. Kwa wanawake imewezekana, kwa free, it's all good, it's all good.
Yeah.
Tunaendelea.
Nataka kufahamu pia Adam Mchomvu. Adam, kutokana na hii situation ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii za wasanii na vitu kama hivyo, nataka nirudi kwa upande wako Adam. Kuna time ilishia kufika kwamba comment za watu kwenye mitandao ikakutrigger kupata hasira na vitu kama hivyo, ndio maana kuna kipindi ulikuwa ukipita kwenye page ya Adam amefunga comment, hataki kabisa mtu wa comment.
Yeah man, very true.
Kuna namna comment inaweza ikakutrigger kupata hasira, na ilikuwa kitu gani ile?
Of course, that's a very beautiful question, sababu na dunia itakuwa inaathirika sana kwenye kona hiyo hapo ya kusubiria like na comments.
Yeah.
Unategemea comments fulani afu mtu anakuja very negative.
Yeah.
Kumbe katumia tu wifi hapo nini, hata sio bando lake ama nini ama nini.
Yeah.
Alafu unaipokea ile, una panic na kuchukua. Of course ilishawahi kunitokea na ikanifikirizisha kidogo kwamba our followers au numbers ambao wananifollow wanasubiri nifanye mistake nini ndo anishambulie.
Yeah. Yeah.
Mbona ukifanya something well, something good, hamna reaction ya hivyo, lakini ukijikwaa kidogo ndio ile oyo, oyo.
Yeah. Yeah.
Comment zaidi ya 300, 400, watu wote wanaongea lugha moja, unajua huwezi kuvumilia kuona hiyo.
Yeah. Yes.
Ya, kwa hiyo kuna namna comment zinakuathiri.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Adam, hatuwezi kuikwepa hiyo. Wewe pamoja na timu yako mmekuwa mkiwatengeneza wasanii kwa kiasi kikubwa. Na A-list wengi wa wasanii Tanzania hapa wamepita.